Mpendwa msikilizaji wa redio hii ya Morning Star, sauti ya matumaini kwa watu wote, karibu katika kipindi hiki ukipendacho cha
Mwayachunguza Maandiko.
Kipindi hiki huletwa kwako na wanadarasa wa kujifunza Biblia kikiongozwa na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Amon Jackson Mkangara. Mengi ya masomo yasikiayo katika kipindi hiki ni majibu kwa maswali ya wasikilizaji wetu. Ukiwa na swali linalohitaji majibu kutoka katika Biblia, waweza kutuandikia na kututumia kwa njia ya meseji kupitia namba ya simu tutakayokupa mwishoni mwa kipindi hiki. Nikuleteaye utangulizi wa kipindi hiki ni mimi mwanadarasa Semba Masondole, nikikusii uwe nasi hadi mwisho. Ni ada kwetu kuanza kipindi hiki kwa ombi fupi.
Tuombe. Jehova Mungu wetu, saa hii tunamhitaji Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu katika kuyachunguza maandiko. Tupe Roho huyo atufundishe Bwana, tuijue kweli, nayo kweli hiyo ituweke huru. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mpendwa msikilizaji, Ijumaa iliyopita kipindi hiki kililetwa kwako na wanadarasa walio katika kanisa la Adventista wa Sabato Mzizima. Leo wanadarasa tuliopo hapa ni kutokea mtaa wa Kibamba jijini Dar es Salaam.
Hapa tunaye mwanadarasa mwenzetu miongoni mwa wale wanadarasa kutoka Kibamba. Dada, unaitwa nani?
Mimi naitwa Gladness John.
Dada Gladness, nyumbani huwa mna utaratibu wa kusikiza Morning Star au leo ndio mara yako ya kwanza kushiriki na ndio itakuwa mara yako ya kwanza kusikiza kipindi hiki?
Abe. Nyumbani huwa tunasikiliza Morning Star na huwa napenda sana na nafurahi sana kusikiliza hii redio.
Kwa hiyo unataka kuniambia na leo umefurahi kushiriki katika kipindi ambacho unapenda kukisikiliza?
Kweli kabisa nimefurahi. Nafurahi ajabu.
Kwa hiyo unawaambia nini nyumbani watakao kusikiliza kwa ujumla?
Nawaambia wasikilize redio hii ya Morning Star kwa sababu ni sauti ya matumaini na ni redio ambayo inahubiri Injili. Katika nyakati hizi za mwisho tunatakiwa tujue maandiko na tuyasome na tuyaelewe vizuri.
Dada Gladness, mara zote huwa ukisikiliza huwa unajifunza nini?
Huwa naposikiliza najifunza neno la Mungu, maandiko matakatifu, kuyaelewa vizuri na vile ambavyo mtu unakuwa ulikuwa huvijui unaendelea kuvifahamu kutokana na mtumishi wa Mungu anavyotufundisha na kutuelewesha.
Unawaambiaje wasikilizaji wengine?
Nawaambia wakae tayari kwa ajili ya kusikiliza kipindi hichi cha Mwayachunguza Maandiko.
Asante sana, karibu.
Asante dada.
Naam, tunaye pia mama hapa. Mama, unaweza kutuambia unaitwa nani?
Naitwa Marieta Katikiro.
Mama Marieta, ni mara yako ya kwanza kusikiliza kipindi cha Mwayachunguza Maandiko au huwa unasikiliza mara nyingi?
Huwa nasikiliza mara nyingi.
Unaweza kumwambia msikilizaji labda huwa unajifunza nini kutoka kwenye kipindi cha Mwayachunguza Maandiko?
Ndio.
Huwa unajifunza nini mama?
Huwa kwa mfano kuna somo liliwahi kutolewa kuhusu hali ya wafu. Kwa hiyo jinsi lilivyotolewa niliweza kuelewa, nikajua kumbe wafu wanakuwa hawajui neno lolote watakapokuwa wamekufa na kumbukumbu lao linasahaulika kabisa.
Una neno lolote la kuambia wasikilizaji?
Ndiyo, ninalo.
Unawaambiaje mama?
Naambia kuwa hiki kipindi cha Mwayachunguza Maandiko kinafaa sana kusikiliza, kwa sababu ikiwa hujui maandiko au humjui Mungu vizuri, ni wakati wako mzuri wa kuyajua maandiko kwa kusikiliza kipindi hiki. Ikiwa kama una maswali yote ya kuuliza yanayokutatiza katika maandiko matakatifu, ndio wakati wako wa kusikiliza kipindi hiki, na kupitia kipindi hiki utagundua jinsi maandiko yanavyoelezea habari za Mungu, na pia tutajua Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu, maana alipotoka mbinguni alikufa kwa ajili yetu, na ni wajibu wetu kumtii na kumfata kwa mujibu wa maandiko matakatifu.
Asante sana Mama Marita.
Mpendwa msikilizaji, wanadarasa wa mtaa Kibamba tuliopo hapa tunajitambulisha kama ifuatavyo.
Mimi naitwa Semba Masondole, natoka katika kanisa la Luguruni.
Mimi naitwa Yohana Angalo kutoka katika kanisa la Kibamba.
Mimi naitwa Rosemary Justin Mbwambo, mshiriki wa kanisa la Luguruni.
Mimi naitwa Gladness John kutoka katika kanisa la Kibamba.
Mimi ninaitwa Pastori Zakaria, mshiriki wa Luguruni.
Mimi naitwa Marieta Katikilo, natoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kibamba.
Mimi naitwa Epi Mgobi, mshiriki wa kanisa la Luguruni.
Mimi ninaitwa Steven Kigwasho, natoka kanisa la Kibamba.
Mimi naitwa Habiba Mshana, mshiriki wa kanisa la Luguruni.
Watu wa Mungu mnaotusikiliza, leo hatutaleta somo jipya kwa vile bado tunayo maombi ya wasikilizaji wetu waliotaka baadhi ya masomo yarudiwe tena. Somo litakalorudiwa leo linaitwa Tahadhari kwa Makanisa. Somo linaitwaje darasa?
Tahadhari kwa Makanisa.
Haya, baada ya wimbo mfupi wa vyombo vitupu, somo litaanza.
Mwinjilisti, karibu.
Naam. Asante. Wapendwa, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana. Darasa itikieni.
Amina.
Tuanze na swali la msikilizaji wetu mara moja. Msomaji.
Mwinjilisti, nilikuomba urudie lile somo la tahadhari 12 kwa makanisa, lakini hutaki kulirudia. Au mimi sifai?
Wapendwa, katika mazingira kama haya hakuna kuchelewa, bali kulirudia somo mara moja. Somo ambalo ni tahadhari kwa nani?
Kwa makanisa.
Naam, somo hili lilitokana na swali lifuatalo.
Mwinjilisti, redio hii inatubariki Wakristo wengi. Sisi kanisa letu tumefundishwa kwamba viongozi wa kanisa letu wanayo mamlaka ya kubadili siku au amri au sheria za Mungu. Tunafundishwa pia kwamba tukitenda dhambi tukatubie kwa viongozi wetu wa dini, nao watatondolea dhambi. Maandiko yanasemaje?
Mambo hayo. Leo nitajibu swali hili kwa kuleta somo lililojengwa juu ya tahadhari 10 kwa makanisa. Muda ukiruhusu, tutaongeza tahadhari nyingine 2 ili somo letu likamilike kwa jumla ya tahadhari ngapi?
12.
Naam, lakini kabla ya kuanza tahadhari hizo wapendwa, tukumbushane hapa mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, Mungu wetu ni mtakatifu na sheria zake ni takatifu, maagizo yake na amri zake, mausia yake vyote ni vitakatifu, na nia yake ni kutufanya sisi tuwe watakatifu. Kwa hiyo, kwa kuwa utakatifu ni tabia ya Mungu, ni mapenzi yake basi kwamba nasi kwa kuipata tabia hiyo tuwe makini juu ya mafundisho ya kanisa, ikiwa yapo ya kudai kwamba linayo mamlaka ya kubadili siku, amri au sheria ya Mungu. Jambo la pili, katika mafundisho ya wayo yote yaletwayo makanisani, watu wa Mungu wanayo nguvu kutoka kwa Mungu mwenyewe itakayowawezesha kuzichunguza roho, wajue kama roho hizo zinatoka kwa Mungu au ni vinginevyo. Twende mbele sasa ili tusikie tahadhari zenye lengo la kuyafanya makanisa yaone kuwa yanayo mamlaka au hayana mamlaka ya kubadili sheria au amri au siku ya Mungu. Tahadhari ya kwanza, Yakobo sura ya 4 fungu la 12.
Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza.
Swali la kwanza, je, huyo mtoa sheria ni kanisa?
Hapana.
Ni nani?
Ni Mungu.
Swali la pili, huyo awezaye kuokoa na kuangamiza ni kanisa?
Hapana.
Ni nani?
Ni Mungu.
Basi kama mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja awezaye kuokoa na kuangamiza, ambaye ni Mungu, je, mwanadamu awaye yote kweli anaweza akabadilisha sheria za Mungu?
Hapana.
Hiyo ndiyo tahadhari yetu ya kwanza kwa nani?
Kwa makanisa.
Haya, tahadhari ya pili kwa makanisa. Ndani ya kanisa la Mungu kuna watu wa Mungu na wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale waliofanyika hivyo kwa maumbile na kwa ukombozi. Wanamtii Mungu, wanamwamini Mungu na wanamtumaini Mungu wao kwa kila jambo. Kwa upande wa pili, watu wa Mungu ni wale wote walio wake kwa maumbile, lakini si kwa ukombozi. Ni watu wenye matendo ya mwili, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu za Mungu. Hawa ndio wale wasiotaka kuisikia sauti ya Bwana, ambao wanaelezwa hivi katika Isaya 30 fungu la 9.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi.
Ni kusema si watiifu kwa Mungu.
Watoto wasemao uongo.
Ni kusema hawaitaki kweli.
Watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Ni kusema wako radhi kuibadili. Fungu la 10.
Wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Aha.
Tuambieni maneno laini.
Sawa.
Hubirini maneno yadanganyayo.
Haya, fungu la 11.
Tokeni katika njia, geukeni mtoke katika mapito.
Tokeni katika siku yake, Ni kusema ziacheni amri za Mungu. Wapendwa, habari ndiyo hiyo. Hawa ni watu wa Mungu walio katika kanisa lake. Sasa tahadhari kwa kanisa na watu wake ni ipi? Ezekieli sura ya 9 fungu lile la 5 na la 6. Fungu la 5.
Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia.
Akasemaje?
Piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige.
Mkafanye nini?
Mkapige.
Ehe.
Jicho lenu lisiachilie wala msione huruma.
Fungu la 6.
Waueni kabisa, mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake. Lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama.
Wapendwa, hapa malaika wa Bwana wanatumwa kama Mungu alivyowatuma Misri kumuua kila mzaliwa wa kwanza wa Misri kwa uovu wa Misri. Lakini hapa ni uovu wa kanisa na washiriki wake, na malaika wanaambiwa waueni mkianzia patakatifu pangu. Anzeni na wachungaji, anzeni na makasisi, anzeni na walio mahodari katika kundi. Je, ni habari njema hiyo?
Hapana.
Waueni kabisa.
Waueni kabisa, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Unaijua hiyo alama ya Mungu kwa watu wake ambao watasalimika wakati malaika wanaagizwa waueni wengine wote wale?
Tuambie mwinjilisti.
Hiyo ni tahadhari ya pili kwa nani?
Kwa makanisa.
Tahadhari ya tatu, Daniel 7 fungu la 25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Hapa tuna utawala wa mnyama ambao Biblia inautafsiri kuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Ufalme wa ngapi?
Ufalme wa nne juu ya dunia.
Asomai na afahamu. Sasa kuanzia lile fungu la 20 la Daniel 7, maandiko yanasema huyu mnyama mwenye ufalme huo ni mwenye pembe 10, kwa maana ya wafalme 10.
Lakini baada ya hao 10 inakuja pembe nyingine ambayo nayo ni ufalme isemwayo kuwa itakuwa mbali na hao wa kwanza, na pembe hiyo itawashusha wafalme watatu. Hebu sikilize inavyoelezwa katika ile fungu la 20 la Danieli sura ya 7.
Na ile pembe nyingine ilizuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu.
Ilikuwa ni pembe ya sura gani?
Pembe ile yenye macho Na kanwa lililonena makuu,
na nini? ambayo kuonekana kwake
kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Haya wanadarasa, tunaambiwa pembe hiyo ilikuwa yenye nini?
Yenye macho Na kanwa lililonena makuu.
na nini? Je, pembe hiyo ilikuwa na masikio?
Hapana. Hapana.
Na kama pembe hiyo haina masikio, je, ingeweza kusikia sauti ya Mungu na kuitii?
Hapana.
Sasa tuzingatie ufalme huo wenye mtawala mwenye macho na kanwa la kunena makuu, lakini asiye na masikio ya kusikia. Twende moja kwa moja mpaka Ufunuo sura ya 17 fungu la 3 hadi la 5. Fungu la 3.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke, ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
nikaona kanisa mnyama wa hatari sana, danger. Fungu la 4.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu.
Fungu la 5.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Jina la siri limeandikwaje?
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Haya, twende sasa. Mwanamke kwa maana ya kanisa linakaa juu ya mtawala mwenye macho na kanwa lenye kunena makuu, mtawala asiye na masikio. Swali, Yesu asemapo mwenye sikio la kusikia na asikie, kanisa hilo litasikia?
Hapana.
Haya, ikiwa mwanamke huyo ana jina la siri, je, ni rahisi kwa watoto au waumini wake kulitambua jina hilo la siri?
Hapana.
Je, ni rahisi kwao kuitambua tabia yake na hicho alichokificha katika jina lake la siri?
Hapana.
Je, ni rahisi kwao kujua siri iliyopo kwa yeye kukaa juu ya mnyama?
Hapana.
Kumbuka tumesoma katika Isaya 30 fungu la 9 kwamba
kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
Naam, watasikiaje iwapo mama wa watoto hao amekaa juu ya mnyama mwenye pembe yenye macho na kanwa lenye kunena makuu, lakini pembe isiyo na masikio? Linawezekana hilo?
Hapana.
Hiyo ni tahadhari ya tatu kwa nani?
Kwa makanisa.
Tahadhari ya 4, Isaya 24 fungu la 4.
Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika.
Fungu la 5.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele.
Hapa tuna dunia inayopaswa kuangaziwa nuru ya kutosha kuzijua sheria za Mungu na amri zake 10 bila kuongeza neno wala kulipunguza. Kazi hiyo ni ya kanisa. Lakini sasa dunia na wafalme wake ndiyo sasa walibebao kanisa. Matokeo yake ni nini? Neno linasema kwa kitendo hicho dunia imetiwa unajisi. Na imetiwa unajisi kwa nguruwe?
Hapana.
Imetiwa unajisi kwa mbwa?
Hapana.
Bali
kwa watu wanaoikaa, wameziasi sheria.
kwa maana Pili,
wameibadili amri.
Na tatu,
wamelivunja agano la milele.
Fungu la 6.
Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
na wanaoikaa, Ndiyo
sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
Naam, watu wanatembea lakini kumbe tayari ni marehemu. Na ujue hivyo ndivyo kitabu cha Ufunuo kinavyosema katika Ufunuo 3 fungu lile la kwanza. Sikiliza.
Hayo ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba.
Ananena akisemaje?
Na yajua matendo yako, kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
ya Wapendwa, hiyo ni habari njema?
Hapana.
Hapana. Ni mwinjilisti Mkangara ndiye anenaye haya?
Hapana.
Bali ni nani?
Yeye aliye na roho saba za Mungu, Yesu Kristo.
ambaye ni nani? Hiyo ni tahadhari ya 4 kwa nani?
Kwa makanisa.
Haya, tahadhari ya 5. Kwa mujibu wa maandiko yaliyo katika Ufunuo sura ya 12 na fungu la kwanza, kuna watu wa Mungu watokanao na mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ukiwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Sasa sikiliza Ufunuo sura ya 12 fungu la 7.
Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Hivyo wewe mtu wa Mungu, andiko hili unalielewaje? Kwanza, andiko hili liko katika kitabu cha Agano Jipya na wewe ni Mkristo wa Agano Jipya. Pili, Ufunuo ndicho kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia. Ni kusema hicho ndicho kinachohitimisha maandiko matakatifu. Tatu, maandiko yake tuliyoyasoma yanasema kuna watu hapa duniani katika kizazi hiki waliosalia, ambao kama walivyokuwa watakatifu wa zamani, wapo waliosalia wanaozishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Nne, ukisoma Agano Jipya katika kile kitabu cha Wagalatia 3 fungu la 28 utakuta andiko hili:
Hapana Myahudi wala Myunani,
tena
hapana mtumwa wala huru,
endelea,
Hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Fungu la 29.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu Na warithi sawasawa na ahadi.
na nini tena? Haya, Mungu anasemaje juu ya Ibrahimu? Alikuwa ni mtu wa tabia gani katika uchamungu wake? Mwanzo sura 26 fungu la 5.
Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ha, ninyi mliosikia vizuri, Mungu anasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu akabadili maagizo yangu?
Hapana.
Akabadili amri zangu?
Hapana.
Akabadili hukumu zangu?
Hapana.
Akabadili sheria zangu?
Hapana.
Akabadili siku yangu?
Hapana.
Bali Mungu anasema
kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu, na amri zangu, na hukumu zangu, na sheria zangu.
naam, ndiyo, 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 Amen.
Amen.
Haya, hicho alichokishika Ibrahimu ndiyo Torati. Na Mtume Paulo akasema hivi katika Warumi 7 fungu la 12 kuhusu hiyo Torati.
Basi Torati ni takatifu,
na ile amri
ni takatifu na ya haki na njema.
Ha, wapendwa, amri ya 4 katika amri 10 za Mungu alizoziandika kwa chanda chake mwenyewe kwenye mbao za mawe. Amri hiyo ikasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Mtume Paulo akasema kuambia Wakristo wa Agano Jipya kwamba amri hiyo
na ile amri ni takatifu na ya haki na njema.
Maswali mawili yasiyotaka majibu hadharani, bali nafsini mwako, ewe mtu wa Mungu, ni haya. Swali la kwanza, ni mamlaka ya kutoka kwa nani yanayolituma kanisa liwalo lote kubadili siku hiyo takatifu, kubadili sheria takatifu, kubadili amri takatifu? Swali la pili, kitu kikiwa ni kitakatifu, sheria takatifu, amri takatifu, sabato takatifu, tena ya Mungu mtakatifu, ni kwa nini wewe uibadili na unaibadili iwe nini? Kwa lugha nyingine, kwa nini unaiondolea utakatifu? Nani kakutuma? Hiyo ni tahadhari ya 5 kwa nani?
Kwa makanisa.
Tahadhari ya 6. Msikilize Yesu katika Ufunuo sura ya 22 ule mstari wa 12 na 13. Fungu la 12.
Tazama naja upesi.
Ni Yesu huyo.
Na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Naam, ni kusema yule aliyefanya kazi ya kubadili amri na sheria atalipwa nini?
Atalipwa ujira wake.
Yule aliyedanganywa kuiacha siku takatifu na sheria takatifu na amri takatifu akaenda kwa ile bandia isiyo takatifu, huyo naye
atalipwa ujira wake.
Yule ambaye kwa kukubali udanganyifu kazi yake ikawa ni kutetea udanganyifu na kuwapoteza wengi, yumkini hata wateule, huyo naye
atalipwa ujira wake.
Yule ambaye anawakasirikia watumishi wa Mungu na kuwachukia kwa sababu tu ya kuihubiri kweli, huyo naye
atalipwa ujira wake.
Yule ambaye anawazuia watu wa Mungu wanaotaka kuachana na mafundisho ya uongo akawatisha kwa hili na lile, huyo naye
atalipwa ujira wake.
Yule ambaye ataachana na mafundisho ya uongo na kuambatana na kweli na kuwafundisha wengine waenende katika kweli hiyo na kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu kwa kuzifuata sheria, amri, maagizo na mausia yake, semeni
atalipwa ujira wake.
Fungu la 14.
Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima.
Subiri. Heri wazifuao nguo zao wawe na mamlaka ya kubadili siku, sheria na amri za Mungu na kuuendea huo mti wa uzima.
Hapana.
Heri wazifuao nguo zao wasiwe na maandiko matakatifu yaliyo katika Agano la Kale na kuuendea huo mti wa uzima.
Hapana.
Neno linasema
heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima.
Kwenu ninyi mnaofahamu Kimombo, habari ni hii: Blessed are those who do his commandments, that they may have the right to the tree of life and may enter through the gates into the city. Hiyo ni tahadhari ya 6 kwa nani?
Kwa makanisa.
Mwayachunguza Maandiko.
Tahadhari ya 7. Haya, Biblia inasema Mungu ameweka siku yake ya ibada, siku ya saba, na akaiita sabato yake. Maandiko yanasema hapo Yesu atakapokuwa amekuja kuwachukua wateule wake, kulichukua kanisa lake, itakuwa hivi. Isaya 66 fungu la 23.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Wanadamu wangapi?
Wote.
Fungu la 24.
Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi.
Hiyo mizoga itakuwa wapi hapo?
Jehanamu.
Wapi?
Jehanamu.
Na Mungu anasema mizoga itakayokuwa humo itakuwa ya watu gani?
Watu waliomwasi.
Naam, watu waliobadili watu waliobadili Haya, soma tena msomaji.
siku, amri.
Nao watatoka
Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi, funza wao hatakufa, wala moto wao hautazimika, Nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili.
maana Aha. Aha. Hiyo ni tahadhari ya 7 kwa nani?
Kwa makanisa.
Haya, twende kwenye tahadhari ya 8 kwa makanisa. Katika tahadhari hii nitauliza maswali matatu ya chemsha bongo. Swali la kwanza, Kanisa kuwa na mamlaka ya kubadili siku ni kubadili siku ya nani?
Siku ya Mungu.
Ili iwe siku ya nani?
Ya mwanadamu.
Swali la pili, kanisa kuwa na mamlaka ya kubadili amri ni kubadili amri ya nani?
Ya Mungu.
Ili iwe amri ya nani?
Ya mwanadamu.
Swali la tatu, kanisa kuwa na mamlaka ya kubadili sheria ni kubadili sheria ya nani?
Ya Mungu.
Ili iwe sheria ya nani?
Ya mwanadamu.
Haya, ngoja leo niseme jambo kumuhusu Yesu. Wakristo tunamhubiri Yesu Kristo kwamba ndiye mwana wa Mungu na pia ni mwana wa Adamu. Uungu wa Yesu ni pale yeye anapokuwa mwana katika Utatu Mtakatifu, akiwa katika roho pasipo na mwili, maana Biblia inasema Mungu ni roho. Na sifa hiyo ya uungu ni kusema alikuwepo hata kabla ya msingi ya ulimwengu kuweko. Sasa Yesu akaitwa jina la Yesu Kristo, likimaanisha mti wa mafuta wa Mungu ambaye ndiye mfalme atakayepewa mamlaka yote mbinguni na duniani kama mwokozi na mkombozi wa watu wake kutoka katika dhambi zao. Mahali pengine ameitwa mwana wa Daudi au mwana wa Adamu au Yesu wa Nazareti, hii yote ikimwelezea akiwa katika mwili. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, kama hukulijua hili. Yesu aliposema kuwa yeye ndiye Bwana wa Sabato, alimaanisha Sabato ya Bwana Mungu, Sabato ambayo ilifanyika siku ile ya saba mara tu baada ya siku sita za uumbaji, Adamu akiwa ndiye kiumbe wa mwisho kuumbwa. Mtu huyo Adamu aliwezeshwa na Mungu kuifahamu na kuitunza Sabato hiyo, na akawa anaiadhimisha vizazi kwa vizazi hadi pale uzao wa Ibrahimu ulipopelekwa utumwani Misri kwa miaka 400, ndipo akaisahau Sabato hiyo. Lakini walipokombolewa, Mungu akawaambia kila mmoja wenu na aikumbuke siku ya saba aitakase, afanye kazi kwa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wake, siku hiyo asifanye kazi yoyote. Na Mungu akasema hii ni amri ya milele kwa vizazi vyote. Sasa watu wa Mungu mnaonisikia, lifahamuni hili kwamba kama Mungu anayo siku yake na siku hiyo akaiwekea amri na sheria kwa watu wake, basi ujue hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa watu wake. Na ndiyo maana katika kutufundisha jinsi ya kusali, Yesu akawaambia wanafunzi wake akisema, msalipo semeni,
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Naam, kwa lugha nyingine, utakalo ndilo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni, si lile alitakalo mwanadamu. Swali, ikiwa kuitunza Sabato ya siku ya saba ya Bwana Mungu ndiyo mapenzi yake hapa duniani, ni kwa nini kanisa lipewe mamlaka ya kubadili mapenzi ya Mungu? Mwenye akili na afahamu. Swali la pili, Mungu na kanisa au Mungu na mwanadamu, ni nani muumbaji na ni nani kiumbe? Jibu unalo. Ni nani muumbaji?
Mungu.
Ni nani kiumbe?
Mwanadamu.
Mwanadamu ni sawa na Mungu?
Hapana.
Muumbaji na kiumbe ni sawa sawa?
Hapana.
Sasa usikilize mambo, huenda hujawahi kulisikia hili maishani. Isaya 64 fungu la 8. Isaya 64 fungu la 8.
Lakini sasa, ee Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo.
Sisi tu nani?
Sisi tu udongo, na wewe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Wanadarasa, mmesikia?
Ndiyo.
Ni nani mfinyanzi?
Ni Mungu.
Ni nani udongo?
Mwanadamu.
Swali, udongo unayo mamlaka ya kubadili siku au amri au sheria ya mfinyanzi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Twende Waefeso 2 fungu la 10.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Haya, siku, amri, sheria, vyote hivi Yesu alikuja katika mwili ili tuweze kuvitenda, ambavyo Mungu aliviweka tangu mwanzo. Ni haki kwa mwanadamu kuvibadilisha?
Hapana.
Twende Isaya 29 fungu la 16. Utasikia mambo leo. Isaya 29 fungu la 16.
Ninyi mnapindua mambo.
Ah, mnafanya nini?
Ninyi mnapindua mambo.
Ni kusema mnaibadili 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 Endelea msomaji.
siku, amri, sheria.
Ninyi mnapindua mambo.
Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo?
Je, Mungu ahesabiwe kama mwanadamu?
Hapana.
Endelea.
Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu.
Kiumbe kilichoumbwa kipate mamlaka ya kubadili siku au amri au sheria za muumba wake?
Hapana.
Tusome Isaya 45 fungu la 9.
Ole wake ashindanaye na muumba wake.
Rudia.
Ole wake ashindanaye na muumba wake.
Naam.
Kigae kimoja katika vigae vya dunia.
Kigae kimoja katika vigae 34,000 vya ulimwengu wa Kikristo. Kimoja tu ndicho kiseme kina mamlaka ya kubadili siku au amri au sheria za mfinyanzi. Endelea msomaji.
Je, udongo umwambie yeye aufinyangaye, unafanya nini?
Udongo mkosoe mfinyanzi na kubadili siku yake au amri yake?
Hapana.
Twende Warumi sura ya 9 fungu la 20.
La sivyo, e binadamu, wewe unani umjibuye Mungu?
E kanisa, huu nani wewe kumjibu Mungu kwamba siku yako haikuwa takatifu, amri yako haikuwa takatifu, sheria yako haikuwa takatifu na ya haki? Rudia fungu.
E binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambia yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi?
Kanisa lililowekwa na Yesu limwambie Yesu, kwa nini kunipa sabato ya siku ya saba?
Kwa nini wewe uwe bwana wa sabato hiyo badala ya kusubiri ufe ufufuke, alafu sisi tukupe siku ya kwanza ya juma ya kufufuka kwako? Kwa nini unipe amri ya kutoziabudu na kuzisujudia sanamu? Kwa nini? Hiyo ni tahadhari ya 8 kwa nani?
Kwa makanisa.
Haya, twende kwenye tahadhari ya 9. Tahadhari ya 9 kwa makanisa ni juu ya hatari iliyopo katika kutafsiri maandiko matakatifu kwa upotofu. Ni juu ya nini?
Kutafsiri maandiko matakatifu kwa upotofu.
Naam, ukanisikilize mtu wa Mungu. Kama Biblia inaye mtume anayewatahadharisha watu wa Mungu, watu na makanisa juu ya upotoshaji wa maandiko matakatifu, ni Mtume Petro. Mtume gani?
Mtume Petro.
Yuko katika agano gani?
Agano Jipya.
Naam, ukasikilize sasa. Katika kitabu cha Petro ya pili sura ya 3 fungu la 15 hadi 17, akiandika kwa habari ya nyaraka za Mtume Paulo na maandiko mengine kuhusu watu wanavyoyapotosha kwa uvunjifu wao wenyewe, Mtume Petro anasema hivi, fungu la 15:
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyouandikia kwa hekima aliyopewa.
Fungu la 16.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Katika nyaraka hizo,
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo.
Na mambo hayo
watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe.
Huyapotoa kama vile
Huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe.
Haya, kwa sheria na ushuhuda, wanadarasa, mmesikia nini? Je, wanayapotosha hivyo kwa bahati mbaya?
Hapana.
Wanayapotosha hivyo kwa kugafurika?
Hapana.
Wanayapotosha hivyo kwa kutokujua?
Hapana.
Wanayapotosha hivyo kwa unyoofu wao?
Hapana.
Bali kwa nini?
Kwa uvunjifu wao wenyewe.
Fungu la 17.
Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu,
msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu.
Kosa la hao watu gani?
Wahalifu.
Ikawaje?
Mkaanguka na kuacha uthibitifu wenu.
Naam. Baada ya kuwa tumekusomeeni tahadhari hiyo kutoka kwa kinywa cha Mtume Petro, twende sasa kwa maandiko wawezayo kuyapotoa kwa nini?
Kwa uvunjifu wao wenyewe.
Haya, andiko la kwanza, Yohana 20 fungu la 23.
Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Swali, kanisa lako linalitafsiri vipi andiko hili? Je, andiko hili ni mamlaka kwake kubadili siku au amri au sheria za Mungu?
Hapo sasa.
Andiko la pili, Mathayo 18 fungu la 18.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa imefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa imefunguliwa mbinguni.
Swali, kanisa lako linalitafsiri vipi andiko hili? Je, andiko hili ni mamlaka kwake kubadili siku au amri au sheria za Mungu?
Maandiko haya.
Andiko la tatu, Mathayo 16 fungu la 18 hadi 19.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Swali, kanisa lako linatafsiri vipi andiko hili? Je, andiko hili ni mamlaka kwake kubadili siku au amri au sheria za Mungu?
Aliye na sikio la kusikia
na asikie.
Wapendwa, hayo ni maandiko matakatifu tuliyokusomeeni, na kwa kuwa Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza sote kujifunza neno la Mungu kwa kuyachunguza maandiko, hebu sasa tuanze kuyachunguza. Tuanze na andiko la kwanza la Yohana sura ya 20 fungu la 23. Msomaji:
Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Swali, chanzo cha maneno haya ni nini? Ni pale Yesu alipowatokea wanafunzi baada ya kufufuka kwake. Biblia inaanza kwa kusema hivi katika ile fungu la 19. Msomaji:
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Fungu la 21.
Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Fungu la 22.
Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Fungu la 23.
Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa.
Mambo muhimu ya kuangalia hapa ni mawili. Jambo la kwanza, hapa Yesu anazungumza kuambia wanafunzi wake kama wawakilishi wa kanisa lake hapa duniani ambalo amelipa jukumu la kuwalea waumini na kuwakuza kiroho. Jukumu gani hilo?
Kuwalea waumini na kuwakuza kiroho.
Naam. Pili, kabla ya kifo chake Yesu alikwisha waeleza na kuwafundisha wanafunzi wake kwa kirefu huko nyuma jinsi ya kushughulikia waumini wanaofanya makosa kanisani na utaratibu wa kuwasamehe.
Sikiliza asemavyo katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 18 kuanzia ile fungu la 15. Mathayo 18 fungu la 15.
Na ndugu yako akikukosa,
enenda ukafanye nini?
Enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu.
Wangapi?
Peke yenu.
Haya, fundisho hili lilipomwingia Petro, akaona iko haja ya kujifunza zaidi kwa Bwana wake juu ya kumsamehe ndugu yake. Fungu la 21.
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7?
Yesu akajibuje? Fungu la 22.
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Hebu tulirudie lile fungu la 15 ili kujifunza zaidi. Msomaji.
Na ndugu yako akikukosa, enenda ukamuonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umempata nduguyo.
Naam. Na kama hasikii? Fungu la 16.
La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili.
Watu gani hao?
Mashahidi.
Naam.
Ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
Je, huyo mkosaji asipowasikiliza wao? Fungu la 17.
Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa.
Liambie nini?
Liambie kanisa.
Ili kanisa libadili siku?
Hapana.
Ili kanisa libadili amri?
Hapana.
Ili kanisa libadili sheria?
Hapana.
Naam.
Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa.
Na asipolisikiliza kanisa?
Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Mambo hayo. Kisha Yesu anasemaje? Fungu la 18.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Haya, hebu tuingie katika darasa la Kiswahili. Tutofautishe misemo miwili hapa. Msemo wa kwanza, yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Huo msemo wa kwanza. Usikilize msemo wa pili sasa. Yoyote mtakayofunga duniani yatafungwa mbinguni. Mmesikia misemo yote miwili?
Ndiyo.
Mmesikiliza kwa makini?
Ndiyo.
Haya, kama mmesikiliza kwa makini, msemo wa kwanza nimesema yoyote mtakayoyafunga duniani
yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Sawa. Msemo wa pili, yoyote mtakayoyafunga duniani
yatafungwa mbinguni.
Rudieni tena kwa mara ya pili, wasikilizaji wangu wapate kuliingiza akilini tayari kwa ufafanuzi utakaofuatia. Msemo wa kwanza
yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Msemo wa pili
yatafungwa mbinguni.
Haya, swali. Je, misemo hii miwili ina maana moja?
Hapana.
Kama haina maana moja, nipeni tofauti basi. Msemo wa kwanza, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni. Maana yake ni nini, rafiki?
Maana yake ni kwamba linalofungwa duniani na mwanadamu ni lile lililokwisha fungwa mbinguni.
Ehe, dada.
Ni kusema kwamba mbingu ndio inayotangulia kulifunga jambo na ndipo mtu naye alifunge kwa idhini ya mbingu.
Mwingine mwenye nyongeza?
Inaashiria kwamba mwanadamu hana mamlaka ya kubadili kile kilichokwisha kufungwa mbinguni.
Je, kuna mwingine wa kuongezea? Rafiki, naona unao la kuongezea. Sema.
Kwa mwanadamu kufunga lililokwisha kufungwa mbinguni ni sawa na kile Yesu alichokisema alipowafundisha wanafunzi wake jinsi ya kusali akisema, semeni, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Da, wote mmesema sawa sawa. Kwa ujumla wa yote ni kumwambia Mungu mapenzi yako
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Amina. Wapendwa, ilivyo katika kufunga ndivyo ilivyo katika kufungua, kwa maana kwamba lililofunguliwa duniani na mwanadamu ni lile lililokwisha kufunguliwa mbinguni kabla mwanadamu hajalifungua.
Amen.
Sasa tuugeukie msemo wa pili ambao unasema yoyote mtakayofunga duniani yatafungwa mbinguni. Ni kusemaje hapa? Hapa ni kusema mumepewa mamlaka kuzidia mbinguni. Kwa maana hii basi, mkifunga lolote ambalo mbinguni lilikuwa limefunguliwa, ni kuashiria kwamba mbingu sasa ni lazima zitii mabadiliko aliyoyaleta mwanadamu. Badala ya kuendelea kufungua, nazo sasa zifunge kama mwanadamu alivyofunga. Kadhalika, kama mbingu zilikuwa zimefunga jambo na mwanadamu akalifungua, basi hima mbingu ni lazima zitii mabadiliko hayo mara moja, zifanye kama kanisa au kama wanadamu walivyofanya, na zenyewe zifungue hilo ambalo zilikuwa kwanza zimefunga. Swali sasa inaingia akilini kwa mcha Mungu amjuae Mungu na tabia yake?
Hapana.
Swali, Mungu yuko chini ya mwanadamu?
Hapana.
Swali, Mungu ni kigeugeu?
Hapana.
Swali, hicho ndicho Yesu alichosema katika fungu tulilolisoma?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa hiyo kanisa likifundisha watu kwa tafsiri hii ya pili, huo ni unyofu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Badala yake ni nini?
Ni upotofu.
Na kama ni upotofu, basi kwa mujibu wa andiko la Mtume Petro tulilolisikia katika Petro ya pili sura ya 3 na fungu la 17, kanisa au watu wa namna hiyo watakuwa wamepotoa maandiko hayo. Kwa nini?
Kwa uvunjifu wao wenyewe.
Na kwa hiyo basi, tahadhari aitoayo Mtume Petro kwa watu wa Mungu wasiotaka upotofu ni ipi? Msomaji, rudia fungu la 17 la Petro ya pili sura ya 3.
Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu.
Kosa la hao watu gani?
Wahalifu.
Hiyo ni tahadhari ya 9 kwa nani?
Kwa makanisa.
Haya, twende kwenye tahadhari ya 10. Mpendwa, hii inahusu kusamehe na kusamehewa. Ni tahadhari inayohusu nini?
Kusamehe na kusamehewa.
Hebu turejee lile fungu la Yohana sura ya 20 fungu la 23. Linasemaje?
Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Haya, watu wa Mungu mnaonisikiliza, hapa Yesu alitaka wanafunzi wake wazingatie kwamba kanisa linao wajibu wa kufanya kazi kwa uaminifu ili kuwarejesha washiriki wanaokosa, ili waziache njia zao mbaya. Nimesema ili kanisa liwarejeshe watu gani?
Washiriki wanaokosa, waziache njia zao mbaya.
ili Sasa panapokuwepo ushahidi kwamba wamerekebisha mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu yale waliokuwa wamepatikana na hatia kwayo, wajibu wa kanisa ni kukubali maungamo hayo kwamba ni ya dhati, na hivyo basi kutoendelea kumhesabu huyo mwenzao aliyekuwa ametenda makosa kuwa bado ni mkosaji. Ninaamini hiki ndicho makanisa yote 34,000 ulimwenguni yanachokifanya. Mshiriki akikosea, kanisa humuonya na kumrudi, na akitubu mbele za Mungu wake, kanisa huamini toba hiyo. Lau kama atadumu katika dhambi bila kuziacha, basi kanisa lina haki ya kumtenga hadi hapo atakapojirekebisha, na mbingu ndizo zimeweka utaratibu huo na si vinginevyo. Kwa maana hii basi, utaratibu huu si kiboko au mwanya kwa kanisa kuwatisha waumini wake na kusema, we angalia, naweza kukufungia usiende mbinguni wewe, kama ukutubu kwa kanisa Mungu hatakusamehe. Wapendwa, hayo siyo mafundisho ya Yesu Kristo kwa kanisa lake. Fundisho la Biblia ni dhahiri. Tuanze na Zaburi sura ya 14 fungu lile la pili na la tatu. Neno linasemaje? Fungu la pili:
Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Fungu la tatu:
Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema.
Wangapi?
Wote.
Haya, kama Mungu ametuchungulia wanadamu kutoka mbinguni akaona kwamba hakuna mtu awaye yote mwenye haki, ni kusema sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tuwe ni viongozi wa kanisa, tumetenda dhambi. Tuwe ni waumini wa kanisa tunaoongozwa, tumetenda dhambi. Na kwa jinsi hii basi, mpango wa Mungu ni kwamba kila mmoja wetu, awe ni kiongozi wa kanisa, awe ni muumini anayeongozwa na wenzake katika kanisa, mtu huyo afanye maungamo na kutubu. Afanye nini?
Afanye maungamo na kutubu.
Naam. Mafundisho ya Yesu juu ya kusamehe na kusamehewa ni dhahiri. Twende katika kitabu cha Luka sura ya 11, tutasoma lile fungu la kwanza hadi la 4. Fungu la kwanza.
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali.
Tufundishe nini?
Tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Fungu la pili.
Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni.
Sikusikia vizuri. Umesoma kwamba msalipo semeni Baba yetu uliye duniani?
Hapana.
Bali
Baba yetu uliye mbinguni.
Naam. Jina lako?
Jina lako litakaswe.
Ufalme?
Ufalme wako uje.
Mapenzi?
Mapenzi yako yatimizwe.
Wapi?
Hapa duniani kama huko mbinguni.
Je, amesema mapenzi yako yatimizwe huko mbinguni kama yanavyotimizwa hapa duniani?
Hapana.
Bali
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Je, ni mapenzi ya mwanadamu yanayotimizwa na Mungu?
Hapana.
Twende fungu la 4.
Utusamehe dhambi zetu.
Rudia darasa.
Utusamehe dhambi zetu.
Tena.
Utusamehe dhambi zetu.
Utusamehe dhambi zetu. Sisi nani?
Viongozi wa kanisa.
Sisi nani?
Waumini wa kanisa.
Sisi nani?
Wanadamu wote wenye mwili.
Naam, utusamehe dhambi zetu.
Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye.
Kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila atukoseaye. Hapa ni kusema nini? Msikilize Yesu katika Mathayo sura ya 6 fungu la 14 na 15. Fungu la 14.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
15.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Ninyi nani?
Viongozi wa kanisa.
Ninyi nani?
Waumini wa kanisa.
Naam, wasikilizaji wangu, tukumbushane kitu hapa. Tumeambiwaje kwanza katika Luka 11 lile fungu la kwanza? Msomaji?
Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali.
Tufundishe nini darasa?
Tufundishe sisi kusali.
Ni wanafunzi wa nani hao?
Wanafunzi wa Yesu.
Swali, viongozi wa kanisa ni wanafunzi wa Yesu?
Ndiyo.
Waumini wa kanisa ni wanafunzi wa Yesu?
Ndiyo.
Na Yesu anawaambia wasalipo waseme,
utusamehe dhambi zetu,
utusamehe kwa kuwa sisi nasi
tunamsamehe kila tumwiaye.
Tahadhari sasa. Kwa kuwa Yesu amesema katika Mathayo 6 fungu la 15 kwamba msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Isijekuwa basi kwamba viongozi wa kanisa wanatafuta mtaji ambayo ni makosa ya waumini wao ambao hawakukosea wao, bali wamekosea watu wengine tu ulimwenguni humo. Ila ili viongozi wapate kusamehewa madudu yao, ndio lugha ya mitaani, ili wapate kusamehewa dhambi zao, wanasema njoni, njoni tuwasamehe sisi. Kumbe ndani wanamwambia Mungu, Bwana tusamehe sasa, maana tayari sisi tumeshawasamehe wale waliokosa. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Si hivyo tu, suala la kusameheana linaweza kuwa lenye sura hii. Pengine waumini walikwisha kulimaliza hilo wao kwa wao mbele ya Mungu wao, huko majumbani mwao, huko makazini kwao, huko mashambani kwao, huko sokoni, huko barabarani, huko mahakamani, huko shuleni, kokote kule. Ni kwa nini haya waliokwisha maliza mbele ya Mungu wao yaje kwa kiongozi wa kanisa? Kufanya nini?
Hapo sasa.
Si hivyo tu wapendwa, maandiko yanatufundisha dhahiri sahiri kwamba maungamo ya dhambi na kutubu ni lazima vifanywe na mdhambi mwenyewe moja kwa moja hadi chumba cha neema mbinguni aliko Mungu Baba na Kristo wake mkono wa kuume. Sasa ikiwa Yesu aliwafundisha wanafunzi wake akisema salini mkisema utusamehe dhambi zetu, ni kwa nini sala hii ya Bwana isiwe kwa yeye kututuma kwa Baba wa duniani, kwamba ndiye atusamehe kwa vile nasi tunavyosamehe wenzetu? Tumia akili. Hebu tusome mafungu yafuatayo kudhihirisha kuwa tunapaswa kutubu kwa Mungu. Tuanze na Matendo ya Mitume sura ya 20 fungu la 17 hadi 21. Hapa ni Mtume Paulo alipokuwa akisema na viongozi wa Efeso. Fungu la 17.
Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa.
Fungu la 18.
Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi,
Fungu la 19. Fungu la 20.
Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu.
Fungu la 21. Nikiwashuhudia wafanye nini darasa?
Wamtubie Mungu.
Nikiwashuhudia wamtubie mwinjilisti?
Hapana.
Wamtubie padri?
Hapana.
Wamtubie askofu?
Hapana.
Wamtubie katekista?
Hapana.
Wamtubie mchungaji?
Hapana.
Bali darasa?
Wamtubie Mungu.
Haleluya. Semeni sasa.
Mwayachunguza Maandiko.
Andiko la pili ni lile la Yohana ya kwanza sura ya kwanza, tutasoma ile fungu la 5 na la 9. Fungu la 5.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake.
Fungu la 9.
Tukiziungama dhambi zetu, Tukiziungama dhambi zetu
Tukifanya nini? Kwa nani darasa?
Kwa Mungu.
Naam.
Yeye ni mwaminifu na wa haki.
Nani huyo?
Mungu.
Nani?
Mungu.
Rudia fungu.
Tukiziungama dhambi zetu
Kwa nani?
Kwa Mungu.
Naam.
Yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Naam. Andiko hili nalo linakazia maungamo yetu yafanyike kwa Mungu na si kwa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu machoni pa Mungu hakuna mwanadamu mkamilifu. Twende andiko la 3, Yohana ya kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa kwanza.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi?
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Neno linasemaje? Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, mwinjilisti mwenye haki.
Hapana.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, askofu mwenye haki.
Hapana.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, mchungaji mwenye haki.
Hapana.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, padri mwenye haki.
Hapana.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, nabii mwenye haki.
Hapana.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, mtume mwenye haki.
Hapana.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, imamu mwenye haki.
Hapana.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, mama wa Yesu mwenye haki.
Hapana.
Bali neno linasema,
Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Haleluya.
Amen.
Semeni sasa.
Mwayachunguza Maandiko.
Amen.
Amen.
Wapendwa, Biblia imetuagiza kuombeana. Niombee mimi japo wewe si mkamilifu, nikuombee mimi japo mimi si mkamilifu. Hicho ndicho kinachofundishwa na Biblia. Tuombeane, tusameane, tusaidiane, tuongozane, tufadhiliane, tuvumiliane, tuchukuliane. Hayo ndio mafundisho ya Biblia. Hiyo ni tahadhari ya 10 kwa nani?
Kwa makanisa.
Ni tahadhari inayohusu
kusamehe na kusamehewa.
Naam, nikiangalia muda wetu naona utaturuhusu kuongeza tahadhari nyingine mbili kwa makanisa, na hivyo kuzifanya ziwe ngapi?
12.
Haya, twende tahadhari ya 11.
Hii itahusiana na maana ya funguo. Itahusiana nini?
Maana ya funguo.
Haya, turejee andiko la Yohana 20 fungu la 23. Msomaji.
Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa.
Hapa kuna angalizo kutoka Warumi sura ya 3 fungu la 20 ambapo neno linasema,
kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Darasa, kwa maana kutambua dhambi
huja kwa njia ya sheria.
Rudia, kutambua dhambi,
kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Haya, andiko letu katika Yohana sura ya 20 fungu la 23 linasema,
wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaofungia dhambi wamefungiwa.
Swali, katika andiko hili ni mstari upi unaotoa mamlaka kwa kanisa kubadili siku ya Mungu ya ibada au sheria yake au amri yake? Upo mstari huo?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Swali la pili, kama kanisa litasema linayo mamlaka ya kubadili sheria au amri ya Mungu, ni vipi tena lisamehe dhambi iwapo limeibadili sheria ya Mungu ambayo ndiyo imfanyayo mdhambi aijue dhambi? Je, kwa kuibadili sheria hiyo au amri hiyo mdhambi ataijua dhambi kweli?
Hapana.
Mdhambi atajua kwamba amemkosea Mungu?
Hapana.
Mdhambi atajua kwamba kuna hukumu inamsubiri?
Hapana.
Mdhambi atajua kwamba kanisa limemdanganya?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Jamani, mbona hapana zenu zimekuwa nyingi hivyo? Hakuna hata ndiyo moja katika maswali haya ya msingi.
Hakuna.
Haya, aliye na sikio la kusikia Tuendelee.
na asikie.
Yohana 14 fungu la 15.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Subiri, mkinipenda mtazibadili amri zangu.
Hapana.
Mkinipenda nitawapa amri ya kubadili siku yangu ya ibada.
Hapana.
Mkinipenda nitawapa mamlaka ya kubadili sheria za Mungu.
Hapana.
Ndivyo asemavyo?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Bali mkinipenda
mtazishika amri zangu.
Haya, twende kwenye andiko la Mathayo 16 fungu la 18 hadi 19. Fungu la 18.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Fungu la 19.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Naam, turudi kwenye akili ya asili. Kama ukipewa ufunguo wa kufunga au kufungua, je, hayo ni mamlaka kwako ya kubadili kitasa?
Aya.
Eh?
Hapana.
Ni mamlaka ya kubadili kufuri?
Hapana.
Ni mamlaka ya kubadili sheria?
Hapana.
Ni mamlaka ya kubadili amri?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ni mamlaka ya kubadili siku takatifu ya Mungu?
Hapana.
Ni mamlaka ya kupinda ufunguo? Eh? Ni mamlaka ya kupinda ufunguo?
Hapana.
Ama kweli leo mtaijua nayo kweli itawaweka nanyi mtakuwa
kweli, huru, huru kweli kweli.
Haya, turudie ile fungu la 18 la Mathayo sura ya 16. Mathayo 16 fungu la 18. Msomaji.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro.
Subiri, wewe ni kusema wangapi?
Mmoja.
Soma tena msomaji.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Swali ni kwa nini Yesu alimwambia Petro hivyo akisema wewe? Alitaka tujifunze nini katika lugha hii ya kusema wewe badala ya ninyi? Swali la pili, je, ni Petro peke yake aliyepewa funguo hizo na si wanafunzi wenzake? Swali la tatu, kama funguo hizo alipewa Petro peke yake, ni wapi andiko hilo linaposema funguo hizo ziende kwa asiyekuwa Petro?
Siondoke hapa. Mwayachunguza Maandiko.
Haya, wakati tunatafakari majibu ya maswali hayo ndiyo kuuliza, hebu ulisikilize na hili andiko la pili, Mathayo 18 fungu la 18 hadi 19. Soma.
Amini nawaambieni.
Rudia.
Amini nawaambieni.
Ni wangapi au darasa?
Wengi.
Wangapi?
Wengi.
Soma tena msomaji.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni.
Haya, darasa ni kusema yatakuwa yamefungwa na nini?
Na funguo.
Na nini?
Na funguo.
Na funguo hizo zitakuwa na wangapi?
Wengi.
Wangapi?
Wengi.
Awali tulisikia zilikuwa na na sasa wanazo wangapi?
mmoja, Wengi.
Swali, ikiwa funguo za Petro aliye mmoja ni za kufunga na kufungua, na funguo za wengi akiwemo na yeye nazo ni za kufunga na kufungua, je, funguo hizo zinatofautiana?
Hapana.
Kwa hiyo walio na funguo ni wanafunzi wa Yesu wangapi?
Wote.
Na kama ni kwa habari ya makanisa, ni kusema hizo funguo yamepewa makanisa mangapi?
Yote.
Mwayachunguza Maandiko.
Naam, na kwa kuwa makanisa yote kupewa funguo za kufunga na kufungua hakumaanishi kubadili kitasa au kufuri au sheria za Mungu au amri zake, ni kusema wajibu wa utii kwa Mungu ni wa makanisa mangapi?
Yote.
Sasa swali la hekima kuliko yote ni hili: ni funguo gani hizo alizopewa Petro na wakapewa na wenzake pia?
Funguo ambazo kila kanisa au kila mwanafunzi mwaminifu wa Yesu tayari anazo au atarajie kupewa. Ni funguo gani hizo? Kwa lugha nyingine, ni nini maana ya funguo katika muktadha wa maandiko haya? Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wakati unatafakari jinsi ya kulijibu hilo swali, hebu tuangalie maandiko mawili hapa, moja katika Agano la Kale na lingine katika Agano Jipya. Tuanze na lile Agano la Kale, Zaburi 24 fungu la 7.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Swali, Petro au wale wenzake ambao Yesu anasema mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, wanazo funguo hizo za kufungua lango la mbinguni ili mfalme wa utukufu aingie?
Hapana.
Je, wanazo funguo za kufunga mbingu ili wamzuie mfalme wa utukufu asiingie?
Hapana.
Haya, twende katika Agano Jipya. Katika kitabu cha Ufunuo, nimesema kitabu gani?
Ufunuo.
Naam, katika kitabu cha Ufunuo, Yohana wa Ufunuo alionyeshwa maono yaliyohusiana na funguo. Sikiliza, Ufunuo sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza, tunaanza mstari wa kwanza na wa pili, kisha tutaenda kwa ule wa 17 na 18. Ufunuo sura ya kwanza na fungu la kwanza.
Ufunuo wa Yesu Kristo.
Ufunuo wa nani?
Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
Naye
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona.
fungu la pili, Haya, tumsikilize sasa Yohana kwa habari ya mambo aliyoyaona. Fungu la 17.
Nami Yohana.
Nani huyo? Anza tena msomaji.
Nami nilipomwona Yesu.
Nilipomwona nani? Msomaji, rudia tena.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Darasa, Yesu anasema anazo nini?
Funguo.
Anazo nini?
Funguo.
Msomaji, Yesu anasema nami nazo funguo za nini na nini?
Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Swali, Petro anazo funguo za mauti na za kuzimu?
Hapana.
Je, wale ambao Yesu anawaambia mtakaoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, wanazo funguo za mauti na za kuzimu?
Hapana.
Kama ni hapana, na kama habari ndiyo hiyo, ni funguo zipi basi ambazo Yesu alimpa Petro na akawapa na wengine pia, kama mlivyosikia katika maandiko? Kwa lugha nyepesi, Yesu alikuwa anamaanisha nini juu ya funguo hizo?
Mwachunguza Maandiko.
Ngoja niwatoe katika dimbwi la kutojua. Hebu sikiliza kwa makini fungu hili la Luka sura ya 11 na mstari wa 52.
Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa.
Kwa kuwa mmeondoa nini? Darasa?
Ufunguo wa maarifa.
Rudia msomaji.
Ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia, na wale waliokuwa wakiingia mmewazuia.
Wapendwa, hapa Yesu anawaambia wanasheria, kwa kuwa hamna ufunguo wa maarifa, ni kusema hamna maarifa, na kama hamna maarifa, basi mtaangamizwa kwa kukosa maarifa hayo. Hebu linganisha jambo hili na maneno ya Mungu Baba katika kitabu cha Hosea sura ya 4 fungu la 6. Anasemaje? Hosea 4 fungu la 6.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Ndiyo, ni kusema hutaingia ufalme wa mbinguni. Kwa lugha nyingine, wewe kanisa, Mungu alipokuletea amri zake na sheria zake ili kwazo upate maarifa, waumini wako wapate maarifa, lakini wewe ukayakataa maarifa, Mungu anasema kwanza,
Mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako,
kwa kosa gani? Na sio tu kwamba nitakukataa wewe siku hiyo, lakini
mimi nami nitawasahau watoto wako.
mimi nami nitawakataa waumini wako. Wapendwa, funguo za ufalme wa mbinguni maana yake ni ufunguo wa maarifa. Ufunguo wa nini?
Ufunguo wa maarifa.
Sasa sababu ya Yesu kumwambia Petro kwamba atampa funguo za ufalme wa mbinguni ni kwa kuwa Petro huyo aliyapokea maarifa ya kumjua Yesu Kristo ni nani, na alipofahamu hilo akampenda na kuzishika sheria na amri zake. Ni kusema mtu yeyote awezaye kuyakubali maarifa katika kumjua Mungu, mtu huyo atapewa funguo za ufalme wa mbinguni. Na jambo hili si la kanisa moja au viongozi wa ngazi fulani katika kanisa, bali ni mpango wa wokovu ulio wazi kwa kila aaminie. Wapendwa, hiyo ni tahadhari ya 11 kwa nani?
Kwa makanisa.
Ambayo inahusiana na nini?
Maana ya funguo.
Naam, maana ya funguo. Twende kwa tahadhari ya 12 na ya mwisho kwa makanisa.
Hii inahusu ukengeufu. Nimesema inahusu nini?
Ukengeufu.
Twende moja kwa moja katika kitabu cha Wathesalonike ya pili sura ile ya pili, tutasoma lile fungu la 3 kuendelea hadi 12. Tuanze fungu la 3.
Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Usipokuja kwanza
Ukengeufu.
Aha.
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu.
Yupi huyo? Fungu la 4.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
mwenye kuazimu kubadili siku, amri na sheria za Mungu. Endelea.
Hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Aha. Fungu la 7.
Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Fungu la 8.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Ni yupi huyo? Fungu la 9.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Fungu la 10.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Kwa hiyo fungu la 11.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo,
ili fungu la 12
ili wahukumie wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Ngoja tukusomee pia Wakorintho ya pili sura ya 11 fungu la 14 hadi 15. Fungu la 14.
Wala si ajabu, maana Shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Fungu la 15.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao.
Hiyo ndiyo tahadhari ya 12 kwa makanisa. Tahadhari kwa nani?
Kwa makanisa.
Kwa uchunguzi huu wa maandiko kwa siku ya leo, itoshe tu kusema swali liliulizwa na swali limejibiwa. Aliye na sikio la kusikia Tunaaganaje basi?
na asikie.
Wapendwa, niyasomapo maandiko haya, moyo wangu una huzuni kubwa ikiwa unabii huu utatimia kwa mojawapo ya makanisa yetu 34,000 yaliyo ulimwenguni kukumbwa na hatia hii ya kubadili siku au amri au sheria za Mungu. Mara nyingi nimesikia watu wa Mungu wanapowazia jambo baya wakisema Mungu aliepushie mbali. Nami ndivyo niombavyo. Ikiwa kuna mtu atateleza au kutelezeshwa, ikiwa kuna mtu atadanganya au kudanganywa, ingekuwa heri baada ya somo hili akumbuke na azingatie wito wa Mungu katika Ufunuo sura ya 18 na fungu la 4. Wito unasemaje?
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Huo, wapendwa, ndio wito wa Mungu kwa watu wake. Ndio wito wa Mungu wako kwako wewe ndugu yangu unayenisikiliza leo. Kama utaisikia sauti yake, usiufanye moyo wako kuwa mgumu.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, kwa hakika tumesikia ujumbe wa onyo. Ni tahadhari iliyoje kwa makanisa na waumini wake. Tuokoe Bwana, tusaidie kila mmoja wetu afanye uamuzi wa kuenenda katika kweli yako yote tangu sasa. Katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo, watu wa Mungu na waseme amina.
Amen.
Mtu wa Mungu uliyejaliwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha Mwayachunguza Maandiko, tunakushukuru kwa kuwa nasi. Ikiwa hii ni mara yako ya kwanza kusikiliza kipindi hiki na unahitaji kuwasiliana na mwinjilisti Amon Mkangara, tafadhali andika namba za simu zifuatazo. Voda ni 0767, Airtel ni 0784, Tigo ni 0715, Zantel ni 0779. Namba ni 314629. Narudia, Voda ni 0767, Airtel ni 0784, Tigo 0715, Zantel 0779. Namba ni 314629. Kwa leo kipindi hiki kimekujia kutoka kanisa la Adventista wa Sabato, mtaa wa Kibamba, Dar es Salaam. Hadi Ijumaa ijayo panapo majaliwa, tunasema
kwaherini nyote.